Honorable Speaker,
Don't tell him what he should not say. Ask a question.
my question is, what is the CS doing about the 2017-2021 CBA to ensure that it is concluded before the start of the 2025-2029 CBA? Thank you, Honorable Speaker.
I take two more and then we the Honorable Masito. Masito. And then follow.
Naam, Mheshimiwa Spika, ndio mimi napatikana hapa. Asante sana Mheshimiwa Spika. Niruhusu nimuulize waziri wa elimu hapa. Ni kwa nini katika mashule mengi hususan pale kwangu Kwale ninapata mashule mengi hayana walimu? Tena zile shule ambazo ni za kiserikali, shule za msingi na shule pia za upili hazina walimu. Mheshimiwa Waziri, na ninajua walimu wanaandikwa kila siku, lakini shule karibu zote ndani ya Kwale County hazina walimu wa kutosha. Pili, pia nimuulize Mheshimiwa Waziri, nipe ruhusa pia nimuulize Mheshimiwa Waziri, kuna hili jambo la shule ambazo zinasemekana zimetoka hardship areas. Mimi nafahamu nikiangalia vile Kwale County ilivyo, kuna county kama vile Kinango, kuna I mean constituency kama vile Kinango, Lunga Lunga na pia sehemu fulani za Matuga na Msambweni pia. Ni sehemu ambazo ukiziangalia tu hivi unaona hizi ni shule, ni sehemu za
Mheshimiwa Masito, uliza swali.
Swali langu linaniuliza ni criteria gani au ni ujuzi gani unatumika kuzipanga zile shule kujua hii ni ya hardship area na hii si hardship area.
Honorable Kibageni, order, order, order.
Pia Mheshimiwa,
Masito, ushauliza maswali yako. Nidhamu. Hebu mpe mic, please conclude.
asante sana Mheshimiwa Spika. Na pia nimuulize Mheshimiwa Waziri, anajua kwamba zile shule wanafunzi wakimaliza kidato cha 4 hawapewi certificate zao kwa sababu hawakulipa school fees zote, hawakulipa remedial zote, na jambo hili lilipitishwa hata na bunge hili, watoto wakimaliza shule waweze kupewa certificate zao. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Honorable Bisau, followed by the Honorable MP for Sotik, and the last one is Honorable Caroli Omondi. And then we'll have this round.
Thank you.
Honorable members, you realize this is called riders because